Sema ndugu zake wa mwanzo aliozaa nao wote walikufa. Kwa hivyo yeye akawa mambo yake yote anashirikisha watu wengine. Kwa hivyo alikuwa na dhana ile inayozungumzwa kwenye uongozi, inclusion, participation. Alikuwa nayo tangu mdogo katika wasifu wake, inclusion. Na kiongozi yoyote, profesa utakubali, waziri utakubali, lazima uwe inclusive, ushirikishe watu wengine. Uwe wewe una authority, lakini power unaweza kuwapa watu wengine. Ndio alivyokuwa Karume. Sasa katika staili hii nitauelezea wasifu wake. Alafu akaunda mambo mengi, organization nyingi. Organization ya mwanzo alikuwa mwana michezo Kiungani, hapa wapi pale Kiungani kuelekea airport. Akakutana na kina bwana Barnabas Agostino Ramadhani, Ramadhani Agostino baba yake na wengine. Mimi nikwambieni, Kiungani palikuwa na kanisa kubwa sana kama la kule Kinazini. Lengo langu, alikuwa sio mbaguzi wa kikabila, alishirikiana nao. Hiyo ni sifa nyingine. Kiongozi usiwe mkabila ukamjua huyu nani huyu nani. Kwa hivyo yeye alikuwa nayo, akashirikiana nao hao marafiki zake, akajiunga na timu tofauti za mpira. Kuna New King, kuna Vuga Boys, sijui nini, nyingi sana. Kwa hivyo alijua wanaita utamu, test ya makabila na dini tofauti, lakini alikuwa si mbaguzi. Hili aliendelea nalo, akatengeneza jingine kule, alikuwa kuli kule, lakini sasa hivi kapanda daraja kidogo, akawa baharia. Akatafuta mbinu kumtafuta mzungu. Another thing, consultation. Hakujifanya mangimeza, alikuwa tayari kufanya consultation. Je, hawa mabaharia nitawatengenezea vipi organization yao? Akaambiwa tumia sheria za India, hapa ziko applicable. Wakati huo sheria hiyo haipo. Kwa hivyo akatengeneza kikundi, association ya mabaharia. Katika kucheza mpira akakumbana na wenziwe. Tizama dhana yake Karume huyo unamjua, wa darasa la 4. Katika dhana yake kichwani akasema, hao wacheza mpira hawa, si Vuga si nani huku, hebu naunganisha. Akawaunganisha, ikawa timu A na timu B wote kwa pamoja. Kwa hivyo dhana ya umoja na ushirikishwaji alikuwa nayo. Kama hiyo haitoshi, wakatengeneza 1934 kitu kinaitwa bwana tuite African Sports, ndio ikaanza. Na yeye alikuwa team captain, kiongozi. Kwa hivyo tunaposema namba moja, namba moja, darasa la 4 huyo. Halafu akaendelea. Unajua mzee Karume alikuwa anacheza boxing kidogo. Sasa boxing sijui mimi, katika watu niliouliza nikaambia kama una hasira usicheze. Lakini nini ina maana, alikuwa ni mtu ambaye ana reflex, ya hali ya juu, mwanamichezo, mpenda watu enzi hizo. Akatoka field ile, mpira, boxing, ubaharia. Sasa kuna jengine akatengeneza kitu kinaitwa Association ya Dancing Club ya nne hiyo. Huo ndo ujana wa mzee Karume. Baadaye alioa, hiyo sio mada yangu. Anaingia kwenye utu uzima, akakutana wenziwe, yale yote ya football, ya boxing, ya nini, akayakusanisha tena. Ilikuwa kama anawatia kwenye dema, pamoja na marafiki zake wengine, wakatengeneza chama kinaitwa Shirazi African Association mnamo miaka ya 50 hivi na 48. Katika Shirazi Association kulikuwa na rika tofauti, kabila tofauti, na hili ndugu zangu nilikuwa nataka mlielewe. Kulikuwa kabla kuja sultani na aila yake, kulikuwa nyuma kuna Wahindi, kuna Wachina, kulikuwa na Wairani, kuna Persian, kuna nani wengi. Sultani kaja 1800 labda na 40 hivi na 35, lakini nyuma yake Zanzibar ilikuwa inajiwa na watu wengi na wameoa na wamezaa. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu vitabu vingi vina quote. Sawa, hatukatai watu kutoka Oman, sababu sultani wetu katoka Oman. Sasa sijui kule Waarabu wa Wamanga, sijui, lakini si vizuri kugeneralize Zanzibar kwa Waarabu na Wamanga tu, unaonea wengine. Kulikuwa na Maparisi, kulikuwa na manani. Hii ndo hali ilikuwepo. African Association ikawa na viongozi wake. Bahati nzuri ndugu zetu Tanzania bara walikuwa na TAA, Tanganyika African Association. Baadaye ukaja ushawishi, inazungumzwa ili sijafanyiwa hakika, labda mwenzake wa upande wa pili alimshawishi, na nyie huko unganeni kama sisi. Zanzibar akatengeneza Afro Shirazi Party chini ya mzee Ahmed Tajo na Thabit Kombo na Ali Hamisi na wengine, na watu maalum walikuweko pale. Kwa sababu muda mdogo siwezi kutaja majina yao, lakini hao ndio wataja kina mzee Karume, kina mzee Akida na Suleiman Sadala Akida na kadhalika, walikuwepo, vimo katika buku la history. Lakini nataka nikupeni ule utu wake na ujasiri wake mzee Karume, ambao nyie wanafunzi wa form 6 muwe nao. Yeye alikuwa darasa la 4. Baadaye na siku hizo za kuunganisha Afro Shirazi Party tarehe 2 mwezi wa 5 57, marehemu hayati Mzee Karume alimwalika Bwana Nyerere.
Mwasilishaji, nakupa dakika 2 za kumalizia.
Naomba japo robo.
Endelea, endelea.
Haya, utanilipa zangu 5. Wakafanya mapinduzi, akachaguliwa kuwa rais Na kweli alikuwa nje ya nchi, alitoroshwa, manake mambo akiwa vibaya, wa mwanzo yeye akatoa kazi, delegation of power. Walikuwa wanafunzi wangu wanajua hii ni delegation of power. Kwa hivyo watu walifanya mapinduzi yakafanikiwa, yeye akarudi kupitia Kizimkazi, na mwanajeshi ni mwanajeshi. Naambiwa na mzee Saidi alikuwa na gari CF3 Beetle Minor ilifunikwa majani yote, na akamwambia dereva, tusiende mjini. Mzee Saidi unajua kipofu yule, tusiende mjini. Wakawa wanakuja mjini usiku, ikitokea gari ikiwamulika, gari imefunikwa majani yote, wanaingia huku, inaonekana sehemu ya kichaka. Kiongozi awe mjanja. Mengine mnafahamu na muda umepita, lakini nilikuwa napenda kuzungumza nini lengo la mapinduzi. Hapa na karatasi hapa.
Ndugu mwasilishaji, maliza lengo la mapinduzi kwa dakika moja tu.
Haya, asante. Na huo ndio mwisho, ndio mwisho. Sheria hii namba 6 ya Februari, jambo la mwanzo, sheria hii itajulikana kama sheria ya usawa, maridhiano na umoja wa watu wa Zanzibar. Hii 64. Kwa hivyo hivyo ndio alivyoleta. Halafu kuna mambo ambayo alikuwa nayo katika manifesto ya Afro-Shirazi Party. Alisema ustawi wa jamii ni muhimu, maendeleo ni muhimu. Haya ndio malengo mawili. Of course lengo la tatu ni ulinzi. Kwa hivyo manifesto ya Afro-Shirazi Party la mwanzo ilisema elimu iwe bure, matibabu yawe bure, ardhi tuigawe iwe mali zetu sote, isiyo matajiri fulani. Maanake nyingi kwambieni sasa hivi watu wengine vijana kwa hani, maanake nini? Ile sehemu ya Ali Khan ilikuwa na nyumba zake na ardhi yake. Ukisua kwa Mtipura, kwa Mzee Pura, haya hayaondoki, yanabaki. Mfereji wa Wima, mfereji Maringo, kwa sababu kulikuwa na Mzega Mzega, lazima uende kwa Mzega Mzega, chano cha Welles unafukuzisha kwenda.
Tunakushukuru mheshimiwa, tunakushukuru mheshimiwa.
Kwa hivyo
Mpigieni makofi mheshimiwa mwasilishaji kwa mada nzuri sana aliyowasilisha. Tunakushukuru sana kabisa.
manifesto ya Afro-Shirazi Party, manifesto ya Afro-Shirazi Party siondoki. Manifesto ya Afro-Shirazi Party ilikuwa inaelezea usawa na kuweka hali za wananchi sawa. Hichi muhimu. Baadaye akafanya maendeleo yale aliyoona Ulaya, Mzee Karume wasifu wake, mabarabara, mahospitali, viwanja vya ndege, uwanja wa Amani, ndio kama mnavyoiona. Huyu ndio Mzee Karume. Akauliwa, na kuuawa kwake kulikuwa ni plani. Mzee Karume ameuawa, lakini kilichokufa baada ya maelezo yote haya ni kiwiliwili chake tu. Mawazo yake tangu darasa la 4, fikra zake kwa muda wote huo, ujana, uzee na busara yake zitadumu milele na tutazidumisha milele kwa kulinda mapinduzi yetu. Kwa hivyo ukisema mapinduzi daima ni kwamba wewe umefanyia nini Zanzibar, sio Zanzibar imekufanyia nini wewe. Na sisi hatutorudi nyuma, sote mbele mbele tutaendelea.
Kwa kulilinda taifa letu, muhanga